Hivi karibuni zilizuka tetesi kuwa mchezaji wa Simba Sports raia wa Zambia Clatous Chama yuko mbioni kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tetesi hizi zilipata uzito sana, lakini baadaye zikaja kuzuka kwa aliyethibitisha taarifa hizi kwamba amefanya mazungumzo na mchezaji huyo ni makamu mwenyekiti wa Yanga, lakini anasema alikuwa anatania na kufanya mazungumzo na mchezaji huyo. So wengi wakawa wanataka kufahamu ni kweli au wanaficha mambo yako chini kwa chini. So leo Clatous Chama katika utaratibu wake wa kawaida ambao kuongea na mashabiki wake kutumia mtandao wake wa Instagram, alitumia ukurasa wake wa Instagram kuwaruhusu mashabiki wake mbalimbali kumuuliza maswali. Wapo waliomuuliza mchezaji gani unayempenda, akajibu nani, si unampenda, akajibu. So maswali yalikuwa kama hivi, baadhi ya maswali ambayo alijibu Chama. Kuna shabiki alimuuliza ni mechi gani ambayo kwake anaikumbuka ngazi ya club, ni mechi ya Simba dhidi ya Sevilla ya Hispania ambayo ilichezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ilikuwa ni game ya kirafiki. Vipi brother, Simba upo? Maana mashabiki tunataka kujua kaka. Akaandika one more season, kwa maana amebakisha mkataba wa mwaka mmoja. Swali jingine, will you be heading to Yanga when the contract with Simba expire? Yaani utajiunga na klabu ya Yanga endapo mkataba Simba uki expire? Akasema, akaandika beautiful and great, ni jambo zuri na yaani ni jambo zuri, sio baya, ni kwa maana inawezekana kama mchezaji anawezekana akajiunga na timu yoyote. Mwingine alimuuliza what motivated you to sign at Simba Sports Club? Kitu gani kilimhamasisha kujiunga na Simba? Jibu lake lilikuwa the dream to become the best club in Africa. Alijiunga na Simba kutokana na ndoto ya Simba kuwa moja kati ya klabu kubwa Afrika. Mchezaji gani wa Yanga unamkubali zaidi? Chama, ambaye ameshawahi kucheza na Haruna Niyonzima timu moja, ameandika kwa mchezaji anayemkubali upande wa Yanga ni Haruna Niyonzima. Kingine akaulizwa, people say you are indisciplined, how true it is? Aliulizwa kwamba watu wanasema we hauna nidhamu, kuna ukweli kiasi gani katika hili? Akaandika I'm not going to believe what people believe in just because I'm people. Sitaamini katika kitu ambacho watu wanaamini kwa sababu mimi ni binadamu pia. Hayo ndio baadhi ya maswali ambayo ameyajibu Chama. So ni wazi kwamba Chama kama mchezaji bado na mkataba mwaka mmoja na Simba, lakini kingine ni kwamba mkataba ukiisha Simba, kama akipata ofa kutoka upande wa pili kwa maana Yanga, anawezekana akajiunga, sio jambo baya kwa mujibu wa jibu lake alilojibu kutumia ukurasa wake wa Instagram.